Asante sana. Mimi naitwa Paulina Sinyau. Ni mtaalamu wa maabara, lakini pia ni nafanya kazi katika hospitali ya halmashauri ya Mbulu. Pia nasimamia shughuli zote za maabara katika halmashauri ya mji wa Mbulu.
Hongera sana. Karibu sana katika Karibu sana katika studio za Radio Habari Njema.
Asante sana. Ninashukuru sana, asante sana.
Bila shaka pia wadau leo wamefurahi kusikia kwamba tupo na mtaalamu hapa leo. Sasa ni wakati wako wewe kufahamu chochote kile ambacho unahitaji kukijua katika kipengele hichi cha damu salama. Unaweza ukauliza swali lako kadiri tunavyoendelea na mazungumzo ambayo tulikuwa tumeandaa, lakini pia kwa chochote kile ambacho labda unatamani kukifahamu utatuuliza swali, sio utatuuliza, utamuuliza swali mtaalamu.
Unaogopa kuuliza swali?
Wewe nisamehe kaka hapo.
Nitamjibia.
Atauliza swali mtaalamu hapa atajibu, na kikubwa uwe makini na majibu ama maelekezo ambayo utakuwa unapewa. Swali lako utauliza kupitia nambari za simu.
06 95 53 47 17.
Ujumbe mfupi wa maandishi. Na wakati unaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi, hakikisha jamani uandishi wako, maana walimu wetu wa Kiswahili wametufundisha vizuri kuandika. Kipindi cha hapa na pale leo na kipengele cha afya na kuhusiana na usafi na unadhifu tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana. Kwa hivyo yale ambayo tumekuwa tumekwisha kwa ambavyo unakuwa unafikiria leo, basi tunakwenda kukuweka sawa ili siku hiyo itakapofika uwe tayari. Kwa kuanza, mtaalamu wa afya kama ambavyo umekwisha kujitambulisha, tunakwenda sasa moja kwa moja kwenye mada yetu ambapo ataanza kwa kutueleza damu salama ni kitu gani ama ni nini?
Asante sana mtangazaji. Damu salama ni damu ambayo ni salama kwa matumizi ya mhitaji, ili kwamba tunapompa iwe imepimwa na iwe inamsaidia yeye pia katika uzima wake. Lakini pia unavyofahamu tuna maradhi mengi. Kwa hiyo ili kwamba yule mtumiaji anavyoenda kutumia ni lazima iwe imepimwa katika viwango vinavyotakiwa kwa kuangalia kwanza, je, iko salama? Wamepima vidudu vyote ambavyo haviwezi kumpa yeye madhara katika maisha yake baada ya pale kupona. Kwa hiyo hiyo ndo inaitwa damu salama ambayo tayari imeshapimwa na imehakikiwa vizuri. Kwa hiyo inaenda iko tayari kwa ajili ya matumizi kwa ajili ya binadamu. Ndiyo.
Na damu salama inatoka kwa nani?
Damu salama inatoka kwa mtu yoyote ambaye tayari ana afya. Tuna makundi ambayo tunayaangalia sana. Je, wewe kwanza una afya kiasi gani? Umekuja, lazima tutakuuliza una miaka mingapi, lakini pia tutakupima na uzito. Kama uzito wako basi unaendana vizuri, uko na kilo 50 na kuendelea, wewe lazima utachangia damu. Lakini pia tutapima, je, kiwango chenyewe kinaendaje? Kiko sawa? Utatoa damu. Je, tutakuuliza pia una magonjwa ya kudumu? Kama una magonjwa ya kudumu hutachangia damu. Lakini kama huna magonjwa haya ya kudumu, yaani wewe unachangia damu, tutakupima uzito, tutakupima kilo, tutakupima na pressure. Je, pressure yako iko sawa? Kwa hiyo ikisha kuwa hivi, tunakuchukua damu, alafu baada ya hapo tutachukua kiasi kidogo cha damu ile, tutaituma katika maabara yetu ambayo iko KCMC. Wao watapima, wana vifaa ambavyo ni very standard ambavyo vinakubalika kimataifa, kwa sababu damu, unajua kuna vitu unaweza ukawa navyo kwenye mwili bado havijagundulika haraka, lakini vile ni rahisi kuvigundua mapema. Kwa hiyo inaporudi majibu, wewe damu ile inaenda kwa mhusika
Eti
Karibu.
pengine kabla hajatoka katika kipengele
Na vitu vingine. Pengine katika swala la umri wanazingatia labda aanzie umri upi, licha kuwa na afya njema, lakini umri upi, kwamba anaanzia miaka fulani, labda pengine mwisho umri fulani.
na kuendelea mpaka miaka 65 ndio mwongozo wetu unatuelekeza. Baada ya pale Kisha miaka 70 na kuendelea, hapana.
Na ni sababu zipi ambazo zinafanya mtu akifikia miaka hiyo asichangie damu ili hali tunaona ni mtu mzima, pengine pia ana afya njema?
Ya, asante sana. Unajua hii kazi tunafanya kulingana na miongozo. Kwanza mwaka mmoja, tuseme mwezi, siku ya kwanza mpaka miaka 17 bado ni mtoto. Si ndio eh? Lakini ikitoka pale kuanzia 65 na kuendelea ni umri wa kustaafu. So unaona nguvu pia zimeisha eh? Kwa hiyo huwezi tena kuchangia damu. Yaani wewe mwenyewe unakuwa tegemezi, magonjwa mengine yapo lakini pia nguvu zimeisha, ndio maana. Ndio.
Sawa sawa. Sasa twende tuambie sasa sifa za mtu ambaye anatakiwa kuchangia damu, japo kidogo hapo umeziorodhesha. Sasa twende sasa kwenye hicho kipengele.
Ndio, nimegusisha tu kwamba kuna sifa zinazotakiwa. Sifa namba 1 ndio kama ambavyo nimesema, kwanza uwe na kilo kuanzia 50 na kuendelea, sawa? Lakini cha pili pia hakikisha pale pia huna magonjwa yale ya kurithi, si ndio? Uwe na afya njema, lakini pia tutakupima na tutaangalia BP yako, pressure. Kama pressure hauna, wewe ni bado tunakutarget kwamba ni mtu mwenye afya njema, tunakuchukua pale.
Na labda umeelezea hizo sifa eh? Pengine labda mtu anapungukiwa na sifa moja, let's say tuseme sifa ya uzito.
Sisi kulingana na miongozo, akishakosa kimoja, kwa mfano kwanza damu ni kidogo, hatutaweza kuchukua damu. Kilo iko chini, hatutaweza kuchukua kwa sababu baadaye atapata madhara katika afya yake tukimchukua damu. Kwa hiyo ndio maana tuna target vitu vitatu: kilo, wingi wa damu, lakini na haya magonjwa ambayo nimesema tutapima pressure. Tayari akiwa na pressure hatuwezi. Lakini pia kuna wengine ambao unakuta wana vidonda vya tumbo pia hawaruhusiwi kutoa damu kwa sababu tayari ana tatizo.
Sawa sawa. Sasa ni kwa sababu gani damu salama ni muhimu?
Damu salama ni muhimu kwa sababu ya uhitaji. Kwanza, anayetumia ni lazima tulinde afya yake ya kesho. Ikiwa na maambukizi, ina maana hajatumia damu salama. Ni lazima tupime damu ile ikiwa na usalama, ili kwamba yeye akiwa ameshatumia, kesho yule mtu tunamtegemea ataendelea pia kuendelea na shughuli zake, lakini pia naye ataendelea kutumia tena kuwapa tena watu wengine. Kwa sababu unajua afya, ukiwa na afya njema ndio utafanya shughuli zako, lakini tena tayari ukimpa tena damu ambayo sio salama, ina maana umempelekea tena maradhi. Ndio maana tunataka tutoe damu salama, tumpe damu salama mhitaji wetu. Ndio.
Sasa hapa hivi tunazungumzia kuelekea tamasha la Radio Habari Njema ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024 katika viwanja vya Stadium.
Ndio.
Tuambie mchakato wa kuchangia damu upoje?
Ya, sisi tunafurahi kwanza tulivyosikia tu tumefurahi kwamba tutapata msaada mkubwa wa damu. Unajua hospitalini tunakaa na wagonjwa ambao wana uhitaji mkubwa. Wamama wajawazito, wamama waliojifungua wakatokwa na damu nyingi, kuna hao ajali, lakini pia tuna watoto wadogo wachanga wale wanahitaji damu, na wagonjwa wengine tu wale wenye kansa. Kwa hiyo tumefurahi pia, tunahamasisha vijana waje, wale wote ambao wana afya njema waje wachangie damu ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji. Unajua ukichangia damu ni sehemu ya baraka kikubwa. Cha pili, utajua afya yako. Unajua unaweza ukawa unakaa kumbe tayari una tatizo. Kwa mfano sisi tutapima magonjwa makuu kama manne. Matatu hasa. Cha kwanza tutapima kama una virusi tayari, lakini tutapima pia tatizo la homa ya ini ambayo pia ni janga kubwa. Watu wengi sana wamekuwa na tatizo hili lakini bila hata kujijua. Kumbe ukijijua ni rahisi, utafuata hata maelekezo, utatibiwa. Mengine yana matibabu, mengine hayana matibabu. Lakini utafahamu hata una tatizo la kaswende ambao tayari hiyo ina matibabu tayari. Unaweza ukagundulika mapema, ukapata matibabu, ukapona. Kingine utapima na utajua na kundi lako la damu. Watu wanaishi wengine hawajui hata makundi yao ya damu, yaani watu wanaita grupu la damu. Kwa hiyo ni faida namba 1. Lakini ukija kwenye hospitali pale siku unataka kupima, tutakulipisha hela.
Leo hii ukija utapima bure. Unaona faida iliyopo eh? Kwa hiyo utapimwa, utapata majibu yako, utakuwa na wewe unajifahamu kwamba kumbe mimi ni mzima, sina tatizo lolote. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo mimi nimeona ni muhimu sana. Lakini kikubwa sana ukitoa ukamwambia Mungu nimekupa hili, saidia huyu mtu. Angekuwa anakufa lakini wewe umemwokoa. Unaona wewe unabeba baraka zaidi eh? Ndio.
Sawa sawa. Karibu.
Kabla kwa siku hii ya leo kuna mkanganyiko kwa wasikilizaji wengi, lakini vile vile kuna watu wengi pia huwa kuna zile stori za mtaani kwamba bana ukienda kutoa damu unaishiwa nguvu na kuaje. Labda pengine kwa sababu tuna mtaalamu na ataweza kutuweka sawa na ili pengine watu waendelee kuwa na mwitikio mzuri katika uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji. Pengine kuna madhara gani hasa ambayo yanaweza kupata mtu au je, kuna madhara yoyote kwa mchangiaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kikubwa ni nini? Ni mtu tu anakuwa anakosa yani ile, yani anaona kama ameshaogopa sana eh?
Hofu.
Hofu. Yaani ukiwa umepimwa hivi ambavyo nimevieleza kwanza, eh? Yaani wewe tegemea huna chochote. Uko mzima. Lakini ukiwa na hofu, hofu ina vitu vingi sana. Lakini pia ukichangia damu leo, tunakupa ushauri. Leo usifanye kazi ngumu kama kuendesha baiskeli, yani zile shughuli ngumu, usiende kulima, kwa sababu mwili bado, mwili unajua hata psychologically hauko sawa sana, utakuwa na hofu. Lakini kusema kwamba kuna madhara makubwa kwamba leo hii umechangia damu basi wewe sasa hivi ni mgonjwa, hapana, hiyo hamna kitu chochote. Ndio maana tunazingatia kupima kwanza afya kwanza, ndio tutajua kwamba una tatizo. Kama huna tatizo basi hamna kitu. Lakini pia tutaainisha, ukitoa damu lazima uwe unapata vitu vya kunywa, maji, soda. Yani mara nyingi inakuwa nzuri sana kwa sababu ya kufanya ile replacement. Unajua umepunguza maji, unajua damu ni kimiminika, si ndio? Kwa hiyo ukiwa umekunywa maji, yani ni sehemu nzuri sana, utakuwa unakaa vizuri. Lakini ndio maana hata tukichangia damu lazima tukupe soda ama maji. Kwa hiyo inakusaidia wewe mwenyewe kupata kwanza damu inatolewa. Hakikisha yani yule unayempima ujue hii damu ina kiwango kinachotakiwa. Kila mwanadamu ana lita 5 mpaka 6 kwenye mwili wake Za damu.
za damu.
Wewe nikikupima tu hivi una lita zako ambazo mimi nazielewa. Lakini pia kwa hiyo mimi natoa kiasi kidogo mno. Hata nusu lita haifiki ujue. Nachukua tu mils 450. Sasa kama una lita 6 nikachukua ka portion kadogo. So unaona bado una sehemu kubwa sana ya damu eh?
Labda pengine mtu damu ni nyingi zaidi, yani damu imezidi hicho kiwango, labda inafika lita 8. Na nyinyi kidogo mkaongeza hapo.
Kisayansi hakijafahamika.
Aha.
Yani hapa tunaenda na sayansi. Kisayansi inaanzia lita 5 mpaka 6. Unaona hiyo sasa itakuwa ni mtu mmoja mmoja. Yani hakijawa confirm. Lakini katika hiyo ambayo nimeisema, angalia sisi tunachukua ka portion kadogo, ka small amount ya hiyo damu yani. Yani kiasi kidogo sana, mils 400 fikiria. Kwa hiyo utabaki na sehemu kubwa. Kwa hiyo ukinywa maji, ukinywa na soda kwa leo, kesho unarudi kwenye shughuli zako kwa kawaida, wala hamna shida yoyote. Isipokuwa usichanganye tu na hofu.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Wakati tunaendelea kusonga mbele na mtaalamu wetu wa afya hapa akitueleza kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na damu salama. Na pia msikilizaji, kwa chochote kile ambacho natamani kukifahamu, utume ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda nambari za simu 0695 53 47 17. Mtaalamu wa afya yuko hapa kwa sababu yako kukujibu, ili siku hiyo basi itakapofika usiwe na hofu yeyote baada ya kugundulika kwamba una uwezo wa kumsaidia mtu ama una uwezo wa kuchangia damu, usiwe na hofu yeyote ile. Lengo ni kusaidiana, lengo ni kudumisha ule umoja, ule upendo ambao Watanzania tunao, kwa sababu Watanzania tunasifika na
Maana hofu ni changamoto. Hey, mtu anaweza kawa yuko tayari kama mimi niko tayari kabisa kwenda kuchangia damu. Lakini sasa hofu automatic inakuja. Sasa pengine wao kama wataalamu wanawasaidiaje watu kama hawa ili pengine asipate madhara zaidi kutokana na hofu aliyonayo? Na watu wengi wanatamani kwamba mimi natamani sana, lakini nashindwa kujizuia pengine kutokuwa na hofu.
Asante sana ndugu mtangazaji, unachokisema ni kitu cha ukweli. Kwa mfano, mara nyingi tunapita katika makundi haya, tunaenda shuleni, tunaenda makanisani. Kweli unachosema ni kitu cha ukweli. Mwanafunzi anakuja anakwambia mimi nataka nichangie, lakini naogopa. Hii sisi kundi letu tunavyoenda, tuko watu 7. Kuna watu ambao wanahamasisha, lakini kuna counselor ambaye tayari lazima kwanza saikolojia, sawa.
Anahusika na saikolojia.
Lakini pia kuna maswali atakuuliza na pia kukutia mpaka na moyo na kukuelewesha, sawa. Kwa hiyo huyo mtu naye anamaliza hiyo kazi, ataongea na wewe. Mwingine akiona tu damu hii hapa anazimia, hajatoa. Uone hiyo kazi ilivyo ngumu. Kwa hiyo pale lazima utafute na watu wa kusaidia mpaka na kufanya nini, kwanza kubeba na kupepea.
Kuwabeba beba.
Kwa hiyo hivyo vyote ni vya kawaida, ni maisha ya binadamu, hiyo tunafahamu kabisa. Kama unavyoona mtoto damu akijikata, unajua analia.
Anashtuka.
Kwa hiyo hata na watu wazima wapo wa hivyo, akiona tu damu, basi maisha yameishia hapo, sio mwanamke, sio mwanaume, hivyo. Kwa hiyo ni uone damu ni kitu cha kuogopesha. Ndio maana unaona hata hospitalini hawatoi damu, wanatoa dawa tu. Unaenda kutafuta kwa watu.
Kwa maana hiyo kumbe kabla ya kumtoa mtu damu lazima mtoe elimu kwanza.
Elimu muhimu sana. Hatuwezi tukasema tu tunataka damu sasa hivi. Hapana, lazima ufanye uhamasishaji, uelimishe watu, waelewe. Na pia damu unajua ni hiari, so lazima. Kwa hiyo upate idhini kutoka kwa mchangiaji pia.
Hata kama na vigezo vyote.
Vyote lazima tutaongea naye, atakuja ndo sasa Akubali.
Akubali.
Hawezi kwenda tu sasa hivi nakuja tu nataka damu. Hapana.
Na kwa wale ambao wanasema mtu ukitoa damu ndo inakuja kwa kasi.
Na hilo na wako wengi. Na wengine anakuambia mimi nimechangia damu lakini nimeumwa kichwa. Unaona hiyo kitu? Kwa hivyo vitu ni vitu vya kawaida kabisa. Unajua ni nini? Ni ile tu zile zile hofu bado zinajengeka na wengine pia kushauriana bila kuwa na taaluma. Sawa? Damu ukitoa haitaongezeka kwa haraka kiasi hicho. Sawa? Kwa sababu seli za mwili, unajua Mungu ametuumba, seli zinazaliana. Sawa? Zinazaliana kwa kiwango ambacho ziko maximum. Haiwezi kwenda tu juu kabisa eti kapitiliza. Hapana. Yaani inakuja. Kwa hiyo zile hofu kwanza namba moja, mtu anakaa na ile kwa sababu nimechangia damu, basi sasa damu yangu imeongezeka, nataka nikachangie tena. Lakini kitaaluma na kisayansi, damu ukichangia, utachangia na utakaa katika hali yako ile ya kawaida kabisa bila kuwa na mchanganyiko wowote, isipokuwa sisi tuna ushauri. Damu unachangia leo, unatakiwa uchangie baada ya muda gani? Ndio swala la msingi hili, sawa? Mimi nimechangia leo damu, mwanaume, natakiwa baada ya miezi 3 nichangie damu kama kuna uhitaji ule wa lazima. Lakini pia kwa sababu sisi tunatoa mpaka na faida zile, tunakuwa na kadi. Unajua sisi tuna kadi. Ukichangia damu mara 3, tuna kadi ya muda mfupi. Tunaita temporary card, sawa eh? Lakini pia tuna kadi ya muda mrefu. Kuna wale ambao dona wa kujichangishia damu kila wakati. Ile kadi ina faida. Kwanza tayari inakulinda wewe utakapokutana na changamoto yoyote ya afya, mwenza wako, mtoto wako, ndugu yako yoyote, ukienda hospitali yote ukaonyesha, tayari wewe unahudumiwa wa kwanza. Wewe ni priority kwetu, ni mtu wa kwanza wa kusaidiwa kwa sababu unaonekana ni mchangiaji wa damu wa kudumu. Kwa hiyo sasa ile pia ni faida kubwa. Wale watu ukiwapata ndio watakwambia damu hiyo inaongezeka sana ama haiongezeki, atakwambia damu iko kawaida kabisa. Wale ndio tunatumia kama machampioni wetu wa kuelezea kwamba hakuna shida. Lakini yule aliyochangia mara moja, kwanza yeye alikutana na changamoto, ndio yule alianguka saa nyingine. Ataenda tu atasema wewe damu siku ile nimechangia damu ni kitu kibaya sana, mimi naogopa usifanye tena hivyo.
Na labda pengine kwa mtu ambaye amekuwa akichangia damu kama ambavyo umesema kwamba baada ya miezi 3 kama ana vigezo vile anatakiwa kuchangia.
Ndio. Mwanaume sasa miezi 3.
Mwanaume Ni lazima, yani ni lazima iwe kitu endelevu.
Yeah, iwe endelevu akiwa na kadi hana shida kwa sababu ana afya njema. Kwanza tayari ameshajua afya yake. Anajua grupu lake. Kuna makundi ambayo ni ya lazima sana unajua. Kwa mfano tuna kundi ambao ni negative. Unajua kwenye kundi la damu kuna negative, kuna positive. Tukiacha AB na O, si ndio? Au AB.
Kuna kitu kinaitwa negative na positive. Sasa sisi tunapata changamoto kwa wagonjwa wale ambao wanakuwa na negative, wako wachache mno. Ndugu mtangazaji, ukija pale hospitalini, mama amejifungua akawa anatokwa na damu nyingi, afu huna negative, unampoteza mama, unaangalia. Kwa hiyo sisi hapa tunachokiomba pia ni kwamba tupate yale makundi yetu hayo ambayo ni negative, tuyaainishe, tutaandika kwenye kitabu chetu. Akawa amejipima leo, siku tuna shida, tunamkimbilia yule, ndio kimbilio letu tunaweka, yani kama vile yani unajua unavyokunja nguo yako fulani nzuri ama kitu chako fulani hivi, yule ndio tunamtunza sisi.
Kweli.
Lakini nimesema wa wanaume ni miezi 3, lakini wamama pia wanawake wao wanachangia baada ya miezi 4. Hii ni kwa sababu wamama wanaingia kwenye siku zao zile za mwezi. Kwa hiyo unaona wanapoteza damu. Kwa hiyo wao wamepewa nafasi kidogo ya kukaa kama miezi 4 ndio waweze kuchangia tena baada ya pale. Kwa hiyo ndio ilivyo, yani utaratibu ndo kama hivyo.